Na viongozi wa kaunti ya Busia wanataka vikosi zaidi vya usalama na ulinzi kushika doria katika eneo la mpakani ili kuzuia visa vya watu kutumia vichochoro kuingia na kutoka nchini Uganda na kuhatarisha maisha ya wenzao. Mpaka huo ulifungwa ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya corona, lakini usafirishaji wa bidhaa pekee unaruhusiwa baada ya madereva kupata vipimo na hali yao ya afya kuthibitishwa. Jane Cherotich ana taarifa hiyo kwa kina.
Udhibiti wa mipaka miwili ya Busia na Malaba umekumbwa na changamoto si haba, kwani kuwepo kwa vichochoro ama njia za mikato katika maeneo ya Adungosi, Amura, Mayenje na Alupe kunawaweka wenyeji wa kaunti hiyo ya mpakani hatarini, ikizingatiwa kuwa wananchi kutoka nchi jirani hupenya nchini mara kwa mara na kuendeleza shughuli zao bila kupimwa. Viongozi wa kaunti hiyo sasa wakitaka doria kuimarishwa ili vichochoro hivyo kuzibwa.
Tuunge rais mkono kwa hizi juhudi ambazo anazifanya kucontrol corona, lakini tunaomba aongeze kitu kimoja. Tuna hawa jeshi letu, we have our military ambao wako ndani ya Kenya. Wajua kuna vijana wetu wengi wako Somalia, wale ambao wako ndani, keep them busy. Mimi ningeomba rais awatoe, awaweke mpakani, walinde mpaka yetu huu wakati wa corona, na polisi watusaidie ndani to manage the controls within the community.
Soko ni ya kila siku kwa watu wetu. Watu wetu wafanye biashara ya kuuza vyakula na waende kwa soko ile ya chini wameonyeshwa. Tafadhali tushirikiane pamoja. Hii ugonjwa ikikuja haitabagua wewe wala kunibagua.
Matamshi haya yanajiri huku viongozi katika kaunti hii wakisisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa zoezi la kuwapima wenyeji virusi vya corona kwa hofu kuwa wametangamana kwa sana na madereva wa malori ya masafa marefu.
Na sisi tunataka mass testing ikuje ifanyiwe hapa Busia County. Busia County should have been number one on the list for mass testing, kwa sababu we have two borders. Tuko na border ya town na border ya Malaba, lakini ukiangalia Busia haiko number one kwa list, tuko sijui number 10. Kwa nini? Wanaona Budalangi hapa sahii watu hata wafikirii corona, watu wanafikiria vile watashiba, watu wanafikiria vile watoto wao watalala.
Mambo ya truck drivers na mambo ya trailers kutembea usiku isitishwe kwa sababu ya hii mambo ya corona. Kitu mwenyewe mimi mwenyewe nimejionea jana nilipopitia hapa Koteko kwa roadblock, haikukuweko roadblock yoyote jioni. Hakuna mtu mwenye anapima temperature, hakuna mtu yoyote ambaye anaangalia hao madriver wenye wanapita wakienda Uganda. Hakuna sehemu yoyote ambayo wanakaguliwa.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Busia.